Majina naitwa Joseph Masere Njua, ni mkazi wa Wela. Naona kama biashara hii tumepata mazao kama mimi nimepata mazao kama magunia 50. Sasa magunia 50 sasa naona kama magunia 50 biashara iko chini sana.
Bei gani kwa gunia?
Sasa hivi gunia tunapewa kwa bana 5.
Kwa hiyo inakuwa vigumu kwamba unavyotaka kununua mahemezi, nguo, nini inakuwa ni changamoto.
Hapo sasa ndio inakuwa sasa shida. Maana unataka kama ukanunue mananili bidhaa ya hapo nyumbani inatakiwa uuze magunia mengi. Sasa kama unahitaji hela kama shilingi 500,000. Sasa magunia mene unayo kama magunia 100. Sasa hapo inatakiwa uuze mazao mengi ili upate hela ya mahitaji na familia yako. Sasa
Pengine unatoa ushauri gani sasa?
ushauri wa hapo, mimi ushauri naona kama ushauri hivyo hivyo tu, tuvumiliane tu. Kama we una magunia kama 50, unatoa kama magunia 30, unauza, unapata mahitaji ya familia yako, unabaki na magunia 20.
Pengine nini ambacho unanufaika kutokana na gulio hapa la Kagongwa?
Hapa Kagongwa hapa naona Kagongwa tuna nanili, Kagongwa iko safi.
Imeendelea vizuri.
Watu nguo wanapata, shuka wanapata, viatu wanapata, kila kitu naona kiko fresh kabisa.
Kulikuwa na vitendo vya kihalifu hivi, mtu anakuja tu kwa dhumuni la kuiba, baadaye kwamba anakuja kununua kwa ajili tu kudokoa wateja. Pengine wanazungumziaje?
Hapo hapo wewe ukipata ambaye anadokoa dokoa huyo, moja kwa moja kabisa akafungwe huyo, kafungwe kabisa huyo.
Mimi naitwa Joseph,
Ni mfanya biashara wa?
fanya biashara kama
Una biashara gani?
kiatu.
Pengine unaweza kaelezea hali ya biashara.
Ile biashara ni ngumu sana, lakini tunang'ang'ana tu.
Pengine ni nini hasa chanzo?
Chanzo tumeanzia tu hii na tunang'ang'ana mpaka tufike tu.
Na bila shaka mnategemea wakulima, na ukiangalia sasa hivi bei ya mazao iko chini, pengine hali hiyo inaweza kusababisha
Iko chini sana.
nini ambacho ushauri gani sasa, ushauri gani?
Si sasa ushauri yenye nataka sasa, ngoja tu tusubiri mpaka kesho. Mungu atakubali tu.